Kuna siku moja hapa nilikuja na karatasi imeandikwa kwa lugha ambayo wenyewe hamwezi kuisoma, si ndio? Nakumbuka? Nikasema ninazo nabii ngapi? Tatu. Nikasema zipo za kitaifa. Alafu nikamaliza ibada, nilijua tutakuwa na ibada nyingine ya jioni na vijana, lakini hatukuwa nayo kwa sababu hiyo. Sasa ule unabii kumbe haukutokaga. Sasa wakati namuomba Mungu jana kwa habari ya Tanzania pamoja na ibada ya leo, akanikumbusha kwamba nalikuambia siku moja uzungumze kwa habari ya yanayoenda kutokea Tanzania na hukuzungumza. Siku nyingine nikiwa niko pale nikawa nafundisha mifumo ambayo imetambulishwa, nadhani Baba Askofu ulikuwepo, nikifundisha mifumo ambayo imetambulishwa na shetani ili kuwatoa watu kwa Mungu, si ndio? Nikasema nina unabii, alafu nikaishia kusema nina unabii, sikuzungumza mara ya pili. Na nikafundisha mifumo fulani iliyovamiwa, nikazungumza kwa ukubwa sana. Nikasema pointi ya kwanza, shetani anapambana kumtoa Mungu kwenye nafasi za utawala, nafasi za mamlaka. Nikasema unaweza ukajiuliza ni nani aweze kumtoa Mungu kwenye nafasi za utawala au nafasi za mamlaka. Nikasema mimi Dennis nimembeba Mungu. Kwa hiyo nikiwa nafanya kazi kwenye ofisi fulani, manake pale yupo nani? Mungu. Kwa hiyo ikitokea kwa namna moja ama nyingine nikifukuzwa kwenye ile nafasi au nikiondolewa kwenye ile eneo, manake ni kwamba Mungu ameondolewa kwenye lile eneo. Na nikasema tuna shida tulionayo sisi, tunaamini kwamba mtu anayeenda kanisani yeye ndiye mwenye Mungu, mtu anayetoa sadaka yeye ndiye mwenye Mungu, mtu anayeweza kufunga na kuomba yeye ndiye mwenye Mungu. Lakini nikasema hapana, kuna watu ambao hautaona kanisani, hautaona kutoa sadaka, lakini wana Mungu ndani. Nikatoa mfano wa kiongozi mmoja. Mnamkumbuka kiongozi gani? Nitamka jina lake? Nitamka kiongozi mmoja, nikasema kwa mfano kiongozi fulani watu wanamchukulia kawaida, lakini huyu mtu ana Mungu na akiwepo yeye Mungu yupo hapo. Nikamtaja na nikataja leo mtokea. Nisema nani? Yes. Nani nikasema Tundu Lissu? Wewe ulikuwepo? Au ulisikiza online eh? Mpigeni makofi mtu wa Mungu pale. Nikasema hivi, Tundu Lissu mnamchukulia kama ni kiongozi wa kisiasa kawaida, si ndio? Lakini jamaa na Mungu. Na nikasema ishara ya kwanza kwamba Tundu Lissu ana Mungu, angalia katika hali ya kawaida kuna watu wanapigwa risasi moja tu inaishia hapo. Kuna wengine baada ya tukio hili kichwa kinapata moto na anawehuka, anakuwa kile siku hajakaa sawa. Lakini mwangalie jamaa ni kama hakuna kilichotokea, bado yuko vile vile, haogopi tena kifo, si ndio? Wewe unaona ni mtu wa kawaida, kumbe ni nani? Ni mjumbe wa Mungu. So akiwepo yeye mahali, nani yupo? Mungu. Mimi sio mwanasiasa, kwa hiyo simpigii debe Tundu Lissu. Na watu wanatafuta namna ya kumchafua, mara amesema na ruhusu ndoa jinsia moja, sio na nini na nini, ushoga. Hakuna sentensi iliyonyooka ambayo amesema mimi na support. Yeye amesema tu mimi sikubaliana na mashoga, lakini pia sipo kinyume na haki za binadamu. Sasa hapo mtu amesema na support ushoga? No, amesema mimi sikubaliana na mashoga, sikubaliana nao wala sikubaliana na ushoga, lakini nikiona mtu ananyanyaswa, mimi kama mimi napinga mtu kunyanyaswa. Ila issue ya ushoga sikubaliana nayo. Maana yake ushoga, kama mna sheria za kuuzuia, uzuieni, lakini msimbane mtu kama mtu eti kwa sababu labda ni shoga mumfanye tukio fulani la ajabu ambalo limepitiliza ubinadamu. Lakini kwa sababu sasa watu wanatafuta namna ya kumchafua, wanamchafua, si ndio? So jana Mungu akanikumbusha, wewe pia ni sababu ya matukio mengi kutokea kwa sababu ya kusema nitasema, nitasema na usemi. Nikakumbuka siku moja tuko hapa, mama mchungaji utakumbuka, nikatoa nabii wa, ilikuwa ni ndege, ilikuwa sio ni meli, ilikuwa ndege na meli. Vyote vikatokea. Nilikuwa nakumbuka tulikuwa tunatumia madhabahu hii. Tulikuwa wengi kipindi kile, tulikuwa wengi sana hapa. Yote yakatokea. Ingawa tuliomba, na kama unakumbuka tuliombaje? Mungu epusha, kwa sababu Mungu aliniambia lazima atokee. Basi madhara yawe kidogo. Na kweli madhara yakawa kidogo. Ndege ilianguka, watu wachache walikufa, wengi waliokolewa. Wote mnafahamu, ndio ameibukia kina Majaliwa na wengine wengi. Zote hizo zilienda mtandaoni zinaonekana. Siku nyingine tukiwa tena pale madhabahu ile kule, akawa amekamatwa mtumishi wa Mungu nani? Mbarikiwa Mwakipesile. Nikasema mimi niuma kwa sababu Mbarikiwa ni mtumishi wa Mungu, amekamatwa. Ukiangalia hana kosa kubwa la msingi. Makosa ambayo ameyafanya ni ya kukalishwa chini na wazee na kuonywa, na serikali pia ina mkono mrefu, ina uwezo wa kumwekea mipaka. Tunakuruhusu tumika unavyoweza, lakini usivuke hapa. Hii kufungwa miaka 3, kanisa linanyimwa sauti. Kuna vitu ambavyo mtu anafundisha vinasaidia kanisa. Kuna watu walikuwa ni makahaba, wameacha ukahaba wao kanisani kwake. Kuna watu walikuwa ni walevi, wameacha wao kanisani kwake.
Huyu jamaa akifungiwa, tukinyamaza kama viungo vya Kristo, maana yake ni kwamba tumeruhusu wale watu warudi tena wapi? Duniani. Hivi unajua kuna mtu yuko hapa kwa sababu mimi niko hapa. Mimi siku nikimwacha Mungu nikiondoka, na uhakika tutakuta duniani. Na uhakika mtu wa kwanza ni Lawrence, kwa sababu ndio mtu ambaye niko naye karibu. Mimi siku nikiondoka karibu na Lawrence kabisa au nikawa mbali, nampa miezi miwili mwaka, akizidi sana mwaka, atarudi duniani. Kwa nini? Kwa sababu kinachofanya anachochewa ni ile ananiona mimi bidii yangu katika Mungu, kwa hiyo naye anajifunza. Na ni kawaida kwa wazazi, kwa watoto wanajifunza kwa nani? Kwa baba au kwa wazazi. So akiona mzazi alikuwa mtu wa kuomba ameacha, na ile nguvu inafanyaje? Inapungua. Ila kuna watu ambao washaiva kama kina Amani, hata kama mimi siombi au siku karibu yao, najua wataenda wataomba, watamtafuta Mungu kwa bidii. Kwa nini? Kuna kiwango amefika. Hata mimi leo hii baba yangu hanipigii simu, umekula, umeoga, au mama yangu haniulizi umekula, umeoga, si ndio? Kwa nini? Anajua kwa umri huu alishafikia, inatosha, si ndio? So nikasema tumuombeeni we baba. Nakumbuka tuliomba sana pale, tuliomba mno, tuliomba sana, tuliomba mno. Mama mchungaji, unakumbuka ulikuwepo? Tuliomba mno kwa nimevaa kazi yangu, tuliomba sana. Na nikatabiri nikasema haitafikisha miaka mitatu atatoka wapi? Gerezani. Bahati nzuri wa ndugu zake waliona ile prophecy. Waliona ile prophecy wakanitumia message. Kweli Mungu alivyo ajabu, alikaa miezi kidogo tu akatoka. Baada ya kutoka kwa Mbarikiwa hakunyamaza, aliendelea kuongea kwa sababu ana uchungu moyoni mwake na anajua yapi ambayo anapitia ambayo sisi hatuyajui, yeye anaeleza. Mimi sikuwahi kuongea hata chochote kuhusu yeye. Lakini Jumamosi jana, actually ni Ijumaa usiku ya kuchea Jumamosi, nikaona umati nyumbani kwake. Mimi sipafahamu nyumbani kwake. Kwa hiyo Jumamosi ya wiki hii nikiwa naomba hapa kanisani, nikaona umati nyumbani kwake. Mimi sipafahamu nyumbani kwake. Nikaona umati nyumbani kwake. Alafu nikaona maombolezo. Kwa maana kwamba kwenye Mungu wa roho nikashiriki kwenye mazishi ya mtu wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile kwenye Mungu wa roho. Na sio kama alikuwa nimelala kama nimeota, alikuwa naomba lakini naona. So nikamwombea na nikaomba. Lakini baada ya kuomba ndani yangu nikasikia mzigo wa kusema hiki kwa speed. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana kuna namna nikisema inaweza kusaidia kitu fulani. Either yeye mwenyewe kujichunguza, kujikagua wapi amekosea. Na Mungu akanifundisha kitu cha ajabu, akaniambia nikikuleta duniani nakupa jukumu la kufanya. Usipotambua ile jukumu lako na kusaidia huwezi kulitambua. Nitahakikisha na kusogezea watu wakwambie, nitahakikisha. Kwa sababu inawezekana umezaliwa kwenye mazingira ambayo hutambui jukumu lako bado na hujajua. Ndio maana nashangaa unaenda kanisani, mchungaji yule yule, mic ile ile, ujumbe huo mmoja. Kuna mmoja akitoka anasema leo nimemsikia Mungu, kuna mwingine wala. Si ndio? Kwa hiyo baada ya hayo nikaomba, alafu nikasema ngoja niende tu kuomba nisiongee. Kilichotokea nikawa nasikia msukumo wa kuongea. Jana nikaongea mtandaoni. Nikasema nimeona ni Mungu wa roho watu wakiomboleza nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini pia Mungu anamwombea asimame kwenye mwito wake. Kama ambavyo pamoja na kwamba nimeona ile tukio lipo, lakini kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Hezekia. Naye alikuwa na jukumu lake, akalifanya vizuri. Lakini kuna namna fulani hapa katikati alifanya makosa. Mungu akamtuma Isaya akamwambia Hezekia aweke sawa mambo nyumbani kwake, maana jamaa anaondoka. Isaya alipoondoka, Hezekia akageuka ukutani, akamkumbusha Mungu aliyoyafanya. Akamwambia Mungu, kumbuka nimefanya moja, nimefanya mbili, nimefanya tatu. Baadaye Hezekia akaongezewa miaka mingapi? 15. So na mtumishi wa Mungu naye huyu akitambua haya na akisema kwenye jukumu lake, Mungu ni wa rehema, anaweza akaongeza miaka. Sasa watu wakaongea hapo, wengi wakasupport, wakasema ni kweli, ni kweli, lakini wapo wachache ambao walipinga. Nimeona mtumishi wa Mungu naye pale alisema tusimame na mtumishi wa Mungu Prophet Dennis, tusikize ujumbe. Aliyesema ni mtumishi wa Mungu, ni kiungo katika mwili wa Kristo, na huyu naye aliyepewa ujumbe ni kiungo katika mwili wa Kristo. So ni viungo kwa viungo, havisuguani ila vinajengana. Kwa hiyo kwa maana hii sasa, kama nimepewa ujumbe mimi nisipoomba na usipoomba na wewe, likitokea jambo kuna namna tutalaumiwa. Tunaomba kwa ajili yake sasa hivi. Tunaombaje? Jambo la kwanza, Mungu aliyemwita mtumishi wa Mungu Mwakipesile Mbarikiwa amkumbushe ujumbe aliyompa wakati anamuita. Alimwambia akafundishe nini? Jambo la kwanza. Kwa hiyo tuombea hilo. Zingatia ndio maombi utakayoomba eti.
Zingatia hilo. So Mungu uliyemuita mtumishi wako Mbarikiwa, wewe ndio ulimuita, wewe ndio unajua ulichomtuma akiseme. So kama kuna namna ameenda kinyume na ujumbe uliompa, mkumbushe, msemeshe. Sisi tunaweza tukamsemesha akapuuza, akadharau, akakejeli, lakini wewe Mungu, wewe ndio uliyemuumba yule mtu. Una uwezo wa kumgeuza nia, ukamgeuza kundani. So akajikuta tu asubuhi ile hamu ya kumpiga vita fulani, kumsema fulani inaisha, anajikuta anahubiri injili ya kweli kama ambavyo amekuwa akifanya miaka mingine. Ombi la kwanza. Ombi la pili, muongezee miaka ya kuishi ili aifanye kazi yako aikute taji mbinguni, kuliko ameishi miaka mingi duniani akijua ametumika kwa usahihi, kumbe utumishi wote ambao ulikuwa unatumika hau mwito ambao umempatia. So mrudishe kwenye mwito, lakini muongezee miaka ya kuishi. Amen. Point ngapi hiyo? Ya kwanza, mkumbushe mwito uliomuitia. Ya pili, muongezee miaka ya kuishi. Ya tatu, mponye moyo wake, kwa sababu kuna vitu anaviongea out of pain, kutokana na machungu alionao, mapito anayopitia. Anaamini serikali imeua mwanae. Wewe kama unajua uchungu wa kupoteza mtoto, anaamini hivyo na ana vitu vyake, ana point zake ambazo zinahakikishia hilo. Na anakuambia mpaka aliyemuua ni fulani, mkuu wa usalama wa taifa fulani, anataja majina. So amejuaje? Sisi hatutaki kujua, lakini nataka tusimame, yule kiungo mwenzetu tumuombee. Mungu ondoa uchungu moyoni mwake, ponya moyo wake, ponya moyo wa Mbarikiwa, si ndio? Ganga moyo wake, mgeuze, lakini pia mpe miaka mingi ya kuishi bado, msaidie miaka mingi ya kuishi, mpe miaka mingi ya kuishi, mponye moyo wake. Lakini cha tatu cha muhimu, mkumbushe mwito uliomuitia, mkumbushe mwito uliomuitia, mkumbushe ujumbe uliompatia. So ingia kwenye maombi, zama, mtaje. Anaitwa nani? Mbarikiwa Mwakipesile. Anaitwa nani? Mbarikiwa. Mtaje. Umesikia mtumishi? Mtumishi anaitwa nani? Mbarikiwa. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunamsogeza mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile. Wewe Baba ndiye uliyemuita, ndiye uliyemuita, ukampa ujumbe, ukampa ujumbe wa kuhubiri kwenye kizazi chetu. Sasa Bwana, yawezekana kuna namna adui amempokonya ule ujumbe uliompa. Tunakuomba Bwana ukamrejeshee ule ujumbe uliomwitia katika jina la Yesu. Mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana mwito wako uliomwitia, ili kusudi aishi katika kusudi lako katika jina la Yesu. Mbele za Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, tunamsogeza mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile mahali popote alipo sahihi. Bwana, naiomba neema yako juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Mungu uliyemuita kwenye utumishi huu ukamtendee mema Bwana. Lakini jambo la kwanza, ukamkumbushe mwito uliomuitia. Inawezekana kuna namna moja au nyingine amepoteza mwito uliomuitia, amesahau ujumbe uliompa Bwana. Ninakuomba baba yangu ukamkumbushe ujumbe uliompatia siku la muita. Sema na moyo wake, sema na moyo wake Bwana. Kumbusha kile ambacho umeweka ndani ya moyo wake. Mkumbushe Bwana kile ambacho umeweka ndani ya moyo wake. Tunakataa roho ya mauti juu yake katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya mauti juu yake katika jina la Yesu. Roho ya mauti ambayo Ibilisi amekusudia kwa ajili yake tunaikataa katika jina la Yesu. Roho ya mauti ambayo Ibilisi amekusudia juu yake ili kusudi Bwana imzuie asifanye mapenzi yako, ili kusudi Bwana imuondoe kabla hajatimiza kusudi lako. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya Mbarikiwa. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya Mbarikiwa Bwana, mkumbushe mwito uliomuitia katika jina la Yesu. Mkumbushe Bwana mwito uliomuitia katika jina la Yesu. Asiishi kama wengine, bali Bwana akaishi sawa sana mwito uliomuitia katika jina la Yesu. Ukamkumbushe Bwana ya kwamba kuna jumbe uliompatia na akaufanyie kazi huo katika jina la Yesu. Lakini tazama sasa Bwana, tunaomba kwa ajili yake, muongezee miaka ya kuishi katika jina la Yesu. Muongezee miaka ya kuishi katika jina la Yesu. Roho ya mauti isiwe na nafasi juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti isiwe na nafasi juu yake katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti isiwe na nafasi juu yake katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti isiwe na nafasi juu yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mtenge mbali na mauti katika jina la Yesu. Mtenge mbali na mauti Bwana katika jina la Yesu. Mtenge mbali na mauti, mtenge mbali na mauti, mtenge mbali na mauti, mtenge mbali na mauti in the name of Jesus. Mtenge mbali na mauti katika jina la Yesu.
Mbali na mauti katika jina la Yesu. Funike Bwana, weka uzima ndani yake katika jina la Yesu. Weka uzima ndani yake katika jina la Yesu. Ponya moyo wake katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ugonjwa wa pressure hauna nafasi ndani yake, ugonjwa wa moyo hauna nafasi ndani yake. Ugange moyo wake, mponye moyo wake, ugange moyo wake, mponye moyo wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ganga na kuponya moyo wake Bwana, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, muongezee miaka ya kuishi katika jina la Yesu. Mwepushe na mauti katika jina la Yesu. Mtenge mbali na mauti katika jina la Yesu. Yeyote ambaye anaiwinda nafsi yake, yeyote ambaye anawinda maisha yake, e Bwana, kutana naye, geuze nia yake Bwana, aishi maisha ambayo ni sawa sana mwito wake, ni sawa sana mwito wako uliomuitia, akaishi kulingana na mwito uliomuitia kwa jina la Yesu, akaishi kulingana na mwito uliomuitia katika jina la Yesu. Tunakataa mauti juu yake katika jina la Yesu. Mbarikiwa, hautakufa katika jina la Yesu. Tunakataa mauti juu yako, na kuanzia sasa tunageuza nia yako, tunageuza moyo wako, moyo wako ulioumia kuanzia sasa Bwana na uganga moyo wako, moyo uliojaa uchungu, Bwana na uganga moyo wako katika jina la Yesu. Moyo uliojaa uchungu na hasira na chuki dhidi ya wabaya wako, kuanzia sasa Bwana na uganga moyo wako, anauponya moyo wako katika jina la Yesu. Bwana anauponya moyo wako katika jina la Yesu. Moyo wako unaponywa na Bwana, moyo wako unaponywa na Bwana katika jina la Yesu. Uchungu unaondoka katika jina la Yesu. Roho ya malipizi inaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chuki inaondoka katika jina la Yesu. Unaweka uzima ndani yake, unamwongezea miaka ya kuishi, lakini pia unamkumbusha mwito uliomuitia ili kusudi asiishi kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukasimame na ukatende. Tunakushukuru kwa sababu tunajua umesikia na unaenda kufanya mambo makuu kwa ajili yake Bwana. Unaenda kumsaidia na ataishi maisha yanayokupendeza. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Sogea karibu tena nikwambie ujumbe mwingine afu tuombe.